Unazungumzie uchangishaji ambao umetokea kwa mabinti wawili, mmoja akiwa ni mtangazaji kutoka kwenye kampuni yenu kuhusiana na janga la Kariakoo. So umeonekana kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwakosoa sana na kile kikundi ambacho Niffer alikuwa amekionyesha kwa waziri. So unaweza kulizungumziaje hili?
Mimi nadhani kuhusiana na uchangishaji, ili swala limeshaenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola. Walifanya makosa mabinti kuchangisha pesa bila kufata utaratibu, na nadhani kwa nguvu walionayo wakipewa utaratibu vizuri, serikali inaweza ikapata matunda kupitia Watanzania ambao wana nguvu. Wamechangisha kwa siku mbili, mtu anapata milioni 30, milioni 50, milioni 15. Hizo hela ni kweli Watanzania wako tayari kujitolea kusupport Watanzania wenzao, lakini ni kufuata tu utaratibu, wafuate utaratibu. Tumemwombea radhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, amsamee binti, awasamee hao mabinti, kwa sababu ni kweli wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela, na wala wasitambe, wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela. Kwa hiyo wajikite zaidi kwenye kuomba radhi na kuonesha kwamba walikosea, lakini wakijifanya ni magangwe, serikali ikaweka mguu chini kwenye hili, wanafungwa jela. Lakini tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma, mzee wetu Mzee Kassim Majaliwa ni baba yetu mwenye huruma. Kwa namna moja au nyingine atawasamee na hawatarudia. Hawatarudia, wakirudia watarudia kwa kufata utaratibu, na wakifata utaratibu hata wizi hauwezi kuonekana, kwa sababu hela itakuwa imeingia kwenye mfumo. Kwa mfumo utaona matumizi ya hizo hela na namna ambavyo zimeingia na kutoka. That enough. So kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea kuwakandamiza na waombea radhi kwa Mheshimiwa Majaliwa, mzee wangu, waziri mkuu wa nchi yetu wa Tanzania, na naombea radhi kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, awasamee waweze kuendelea na shughuli zao zingine. Wameandika barua za kutia huruma, miandiko mikubwa. Wameandika miandiko mikubwa mikubwa. Inaonekana wamechanganyikiwa. Mwandiko mkubwa, naomba radhi kwa mwandiko ma A yale ya kusimama hivi. Kwa kweli walikuwa mdomo wote fye. Maki ilikuwa ni baba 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 fye. Sasa hivi watulie, waendelee na shughuli zao zingine.
Sawa, Baba Levo, kuna hii issue ya Diamond Platnumz kukosa tuzo za Grammy.
Yeah.
Inaonekana umekuwa ni mjadala mkubwa sana. Hata juzi pia liliongelea akasema hawa jamani kama kuna sehemu wanamkosoa lakini yeye hapaoni ni wapi anakosea.
Mimi nadhani Diamond Platnumz atapata Grammy. Diamond kama tunaitaka Grammy, hatutaipata kwa msanii mwingine yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. So tuendelee kumvumilia, tuendelee kumwombea, kwa sababu yeye ndio anayeonyesha kwamba anaweza kuwekeza mziki wa nje, anaweza kuwekeza international. Diamond Platnumz Komasava peke yake ametumia zaidi ya dola 350,000 promotion pamoja na mavideo na kila kitu. Dola 350,000 ni karibia milioni 900. Karibia bilioni tunakwenda. Ni msanii gani anaweza akatoa bilioni kupromote wimbo mmoja? Na kati sisi wote wasanii tunajuana. Nilikuwa naongea na msanii, kwa mfano nilikuwa naongea na Kirandage, anasema siku akipata bilioni anaachana na muziki. Umeona sasa, umeona jinsi ilivyo. Na wakati mwenzake anachukua bilioni anaingiza kwenye promotion. Lakini wasanii wengi wakipata milioni 500, milioni 400 wataacha muziki, wataanza kulima, wengine watafuga kuku, ng'ombe, wataachana na muziki kwa sababu muziki iko inayoelekea mwishoni. Lakini kwa Diamond juhudi ni kubwa, na soon anaachia wimbo wake mwingine, na juzi nimekaa naye alhamdulillah kaniambia Baba Levo tufanye wimbo mwingine. Kwa hiyo nitakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana collab nyingi na Diamond Platnumz. That enough.
Sawa, kuna watu wanajiuliza Baba Levo, wewe sasa hivi ulipofikia na Diamond Platnumz wanatamani kukuona ukiwa unafanya vitu vikubwa, ukitembelea magari ya kifahari. Juzi ulisema new baby in town, Range ile watu wakaona, lakini wanasubiri kuona ukitembea nayo barabarani.
Yeah.
Iko wapi Range ile? New baby yuko wapi?
Kwanza vitu vikubwa ambavyo navifanya Diamond anavijua. Na this time around Mungu alichonisaidia, kila hela yangu nayoipata inapita kwenye mikono salama. Namshukuru mke wangu Mama Ruby pamoja na watoto wangu wananiombea sana. Hela yote nayoipata, kwa mfano kama hivi nimekuja TTCL, riziki nayoipata walau angalau itanunua vitu ambavyo vinaenda kurelate moja kwa moja na familia yangu. Najenga nyumba kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Yoyote atakayekuja kunipita mimi ni Diamond kwa nyumba yake anayojenga ile dream house yake anayojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni twende kwake tukaangalia nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndiyo nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni makubwa kupitia kwa Diamond Platnumz. Na juzi tulinunua Range. Wale watu walioniuzia Range Sports Walichokifanya, wameenda kuimwagia maji kwa ajili ya kuiosha ili wanikabidhi, wakaloanisha control box. Na mpaka sasa hivi tukitoka hapa mimi na nyie twendeni mkaione, iko pale moli. Na tumesema hatutaki kurekebisha control box, tunachokitaka waweke control box mpya. Umeona bana, waweke control box mpya. Control box unaagiza kutoka Dubai au Uingereza ambako ndo hizo gari zinatoka. So tunasubiria. Mimi sina haraka. Kwanza mimi magari sio utajiri wangu. Mimi utajiri wa magari unanijua, hiyo range naweza nikakaa nayo wiki ukasikia nimeiuza nimerudi kwenye IST. So kwangu mimi is not big deal.
Sawa, kwa sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize.
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye tunapiga story na kila kitu, lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu, lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndo hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini. Umefukuzwa na Bongo Star Search, Diamond kakuchukua kakutengeneza. Kwa you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough.
Nilisikiliza interview ya Ibra akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibra jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay, wimbo wa Ibra ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibra zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Umeona?
Zipo.
Sasa ukisema nyimbo mbili za Diamond Platnumz utaambiwa Komasava, umeelewa vizuri. Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibra sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibra ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibra kimziki. Mimi namzidi Ibra kimziki. Namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yeyote ajichanganye.
Ibra ashai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa na kuuliza First Time in America, ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibra aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. Bato, sio kwa Diamond Platnumz amchukia wa nini? Tuongeze maswali machache.
Baba Levo, kuhusiana na muziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo, lakini sasa hivi kidogo tangu atoke wimbo Dettol alimshirikisha msanii wa Nigeria, kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10, bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa music career ya Rayvanny na wasanii top 10 bana.
Yeah. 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 Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yao. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia, akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionao nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndo anaona jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawaburuza. Lakini ubishi alionao ndio unaosababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakwambia ukweli. Nimeshamshauri, akifuata ushauri wangu Mungu atamsaidia. Akifuata vile ubishi wake ndio hivyo hivyo mtaendelea kuona mambo yakiwa yanamchachia. Yeah.
Sawa, shukrani sana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana, endeleeni na naombeni mwende mkawaambie Watanzania TTCL inataka kuwaleta pamoja. TTCL imetengeneza mfumo ambao kila Mtanzania atapata nafuu. Atapata nafuu mara mbili ya kile ambacho unakipata. Kama kuna sehemu mnauziwa GB moja shilingi 3,000, 3,000 sio elfu ngapi, njoo TTCL kwa hela hiyo hiyo unaweza ukajikuta umeokota GB 2 kwa shilingi 5,000, GB 2 point kitu. Na kumbuka sisi hatuna mambo ya kikomo. Tukikupa dakika 30 utaziongea, kama unataka kuziongea miezi 4 utaziongea miezi 4 mpaka ziishe. Hayo mambo ndio yalivyo duniani huko. Huku kwingine kupangiana maisha, makampuni mengine unatumia dakika mara dakika unajaribu kupiga na kwambia muda wako ushapita. Kwetu hakuna kikomo. Njooni TTCL, naombeni watu kila nyumba iwe na line ya TTCL. Si unaona kama wewe tunamwekea chuki binafsi. Kuanzia sasa hivi mimi nampenda pale. Kwa sababu naona kama vile anawapiga watu. Sasa mtu unakaa unamchukia wa nini? Bwana Mwakinyo ndugu yangu nisamee sana. Nilikuwa na chuki binafsi ambazo kwa sasa hivi naona hazina maana yoyote. Wewe unaiwakilisha nchi, unawapiga watu kutoka mataifa mbalimbali, tunakuchukia wa nini? Nisamee ndugu yangu, kuanzia leo mimi ni shabiki yako na kukubali. Piga kazi babu, wabonde. That enough. Anisamee ndugu yangu, au sio? Thank you very much.